Hapa na Mayele, hapa na Saido, nyumba huko leo tuseme.
Mwambie.
Eh, lazima. Wewe mwaka niache tu na. Hiyo Mayele mwaka jana, oh, ni pointi 12 ngapi? Mwaka huu nikamata hata kwa dakika 2.
Sawa.
Habari.
Wewe umetangulia tu.
Sawa wako wewe.
Umetangulia tu.
Hiyo mwaka jana hiyo.
Umetangulia, mwisho wa siku utaenda
Sasa. Ngoja. Tusibishane sana. Mambo ya kijiweni kubishana mambo ya mpira mpira. Tubishane mambo ya maana bwana. Eh bwana, mambo ya maana ndio tunabishana bishana yanaleta raha duniani. Eh, wewe zamani ulikuwa na kazi gani?
Mimi zamani sina kazi.
Eh. Ulikuwa hujazaliwa wewe bado bwege tu. Unaona bwana. Sisi zamani tulikuwa na maisha yetu bwana. Eh, zamani mimi nilikaba sana. Enzi ya zamani. Eh, enzi zangu nilikuwa na ubabu nimekaba. Wale wazee wa zamani, matajiri wa zamani, watu wa vijijini wale. Ah? Mimi nilikuwa natembea na chombo kikali nimeua. Ayawe. Mimi nimesha mpira.
Unasema kweli?
Mambo yalikuwa zamani, sasa nimeshaacha mambo hayo. Sasa kuna majumba yetu.
Sasa mheshimiwa, kuwa kwako kukaba umepata faida gani?
Eh. Ah, faida nyingi sana. Kwanza nimepata pesa nyingi sana, nimejenga nyumba nyingi sana. Unaona bwana? Eh? Wa familia yangu inasoma Ulaya sasa hivi na shida gani? Eh. Eh, bwana, faida nyingi sana.
Unatoa roho wenzako?
Kutoa leo kitu gani mambo ya pesa wewe wacha ubage basi. Somali yule mwizi wa juzi hapa. Mwizi wa juzi pale kwa Kisatu tumempiga yule mwizi wa juzi tukamchoma na moto.
Eh?
Sasa mimi ndo nisababisha hilo.
Eh bwana.
Ala we.
Wewe umesababisha ile kitu?
Wewe.
Nimesikia mwizi huyo, mwizi nikajibanga mwanangu chochoro na bonge la lungu.
Aha.
Mwanangu alipojitokeza nikampiga lungu hili mpaka chini. Nimeua mwanamume. Akaja bwana mdogo Shakanya. Shakanya akaja, Shakanya ndio tena na pikipiki, akaleta petroli. Mwanangu vipi? Mwizi sasa hivi ni kupiga petroli. Ukimwacha na yeye iba tena. Tupige petroli. Kamwagia petroli. Kampiga moto. Lakini mimi ndio chanzo cha kuua ule mwizi. Habari ndio hiyo.
Lakini mzee wangu, roho za watu jua zinaongea. Roho za watu.
Kakwambia nani acha ufala wewe.
Roho za watu. Kwani mzee wangu wewe shujaa. Na kwa sababu unawakomesha wezi, unawachoma moto. Ah, mimi nakukubali sana hapo. Kwa sababu wezi wanatusumbua sana mtaani.
Unajua mwizi ukikamata ukimpeleka polisi, ndugu zake wanatoa pesa anarudi. Umeona hiyo?
Ni kweli.
Lakini sasa hivi sisi raia tunachukua sheria mikononi na ndivyo inavyotakiwa.
Sawa sawa.
Huwezi kumwacha mwizi.
Sawa sawa.
Kesho kaibiwa, kesho unaibiwa wewe.
Namtia kibiriti.
Kibiti tu. Na zamani vile vile ujambazi wa zamani sio ujambazi wa sasa. Sisi zamani unatumia ile marungu, bastola sawa, lakini unakodisha ile bunduki mikubwa ile. Bunduki ya kulia tembo. Tunakodisha ile bunduki ya kulia tembo. Unaona bwana?
Ina maana mheshimiwa.
Ukimtishia gobole, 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 ukimtishia gobole mwenye hela anatoa hela. Zamani kipindi hicho.
Ina maana mheshimiwa.
Dada nyinyi mmekaa kaa tu hapo mpira, Simba na Yanga uniwezi vipi?
Mheshimiwa.
Pangeni mipango.
Sikiliza basi mheshimiwa. Unaonekana mheshimiwa upo vizuri sana. Ina maana bado mpaka leo unaendeleza ile kazi yako
Ah, wewe nishakuwa mtu mzima sasa hivi. Sasa hivi naendeleza kazi yangu ya kuuza bangi.
ya kuuza bangi.
Bangi na magunia ya bangi. Sasa zamani nilikuwa pusha.
Yeah.
Sasa hivi nachukua magari kutoka nani Mererani kule, fuso mzima. Unaona bwana, fuso mzima ya bangi. Na supply Mbagala, Ilala ile yote mimi ndo supply. Unaona bwana, haya ndo maisha yetu sasa hivi.
Sawa sawa.
Eh?
Nakuomba kidogo.
Unaniita? Sasa unaona bwana? Bangi ndio issue yetu.
Usikatae wito. Usikatae wito. Msikilize mzee mheshimiwa.
Ah, sasa mbona kama mgeni mgeni. Kwa sura nyingi nini?
Sawa, kwa msikilize kidogo.
Baba anakuja sawa? Unaona bwana?
Kamsikilize.
Ndio maisha yanapotakiwa, sio mnakaa mnabishana bishana mpira tu mpira, Simba na Yanga mna wazimu. Biashara hizo hapo, fanya biashara, sisi kama tukule majambazi na tumeacha. Sasa hivi tunauza bangi, madawa ya kulevya.
Wewe
Hiyo ukikamata mwanangu segelea. Ila kwa kweli.
ni unaitwa Mr. Agent.
Ah, bali ndio hiyo. Ndio mheshimiwa. Ah, okay sawa.
Ongea kidogo, nimesikia pale unaongea mambo ya biashara.
Ah, ndio maana yake bwana. Ni kweli bwana, sisi ndio.
Okay.
Ndio mheshimiwa.
Sikia pale wewe kumbe ni jambazi, muuaji.
Ndio. Sasa yale si maneno ya kijiweni mheshimiwa. Ah, maneno ya kijiweni.
Alafu sasa hivi unamiliki biashara ya madawa ya kulevya.
Sasa sawa, lakini sio madawa ya kulevya mheshimiwa.
Sikia pale unaongea.
Yaani bangi natoa Mererani na supply hapa Dar es Salaam.
Haya mauaji ya juzi haya hapa kwa Kisauti. Wewe unasema ulikuwa umehusika wewe.
Yani nimesababisha mimi. Lakini we baba, we mbona kama sura ngeni ngeni hivi?
Sasa nisikilize.
Yesu! Haya maneno tu ni maneno tu ya kijiweni hayo.
Sasa bwana, mimi ni afisa usalama. Kwa hiyo naomba twende ukaisaidia polisi kutokana na yale uliyoongea pale.
Yaani baba, ni maneno tu ya kijiweni hayo.
Sasa bwana, sisi hatutaki kutumia nguvu wala mimi sitataka kutumia nguvu.
Mama yangu.
Na kuomba tu uongozi.
Jamani, kulopuka lopuka ovyo huku jamani, kubaya jamani.
Umenielewa? Au unataka nitumie nguvu?
Hapana baba.
Tumie nguvu.
Jamani mimi na familia. Jamani mimi nimeongea kitu gani jamani? Mimi nimeongea nini jamani? Baba, mimi nimeongea nini jamani?
Hebu tangulia.
Kwani mimi nimeongea nini jamani? Si maneno ya kijiweni tu jamani. Jamani mimi ndo naondoka jamani.